Baadhi ya watu wanaripoti kwamba wanasema kwamba Selemani Mwalimu ameshindwa kutumika pale Yanga kwa sababu Simba wamegoma kumtoa mchezaji kwenye mfumo wa FIFA Connect.
Kwenye mfumo, kwa sababu Simba wanamdai Selemani Mwalimu.
Kitu gani tena wanamdai?
Sasa
Kitu ambacho wanachomdai ni kwamba zile gharama zile ambazo subiri basi, zipi zinakuja ziko hivi sasa, kwamba wakati Simba wanafanya harakati ya kumbakisha Sele Mwalimu kuna gharama ambazo wamelipia lipia, lakini hili litathibitishwa hapa kwa ukubwa na Ali Shabani Kamwe.
Zipi? Ai, no, nakusikiza. Ah, okay. Alishavuta tayari.
yes, tunamtafuta Ali Kamwe hapa atuambie kuhusiana na uhalisia wenyewe kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa hivi sasa, kwa sababu hakuna namna.
Yeah.
Tunamtafuta hapa Ali Kamwe, akiwa active basi atatuambia, na tumeshamwambia hapa, basi muda sio mrefu atazungumza na sisi.
Kabisa.
Lakini mimi kwa jinsi ambavyo jana nimeona ni kwamba mwalimu anakosekana kwa sababu ya mwalimu mwenyewe, yani Manqoba Mngqithi, kwamba yeye hatamtumia mchezaji kwa sababu zake, sababu za kiufundi.
Ndio.
Lakini taarifa zinakuja kwamba issue za FIFA Connect, mchezaji sijui Simba amegoma kumtoa huko na vitu vingine kama hivyo.
Kabisa.
Hebu tujaribu kuangalia hapa kwamba kuna ugumu, yani kipi kina ukweli hapa kati ya haya ambayo yanazungumzwa au mwalimu mwenyewe au kocha mwenyewe ambaye anaamini kwamba mchezaji bado ataingia baadaye kwenye swala la kiufundi zaidi, lakini kwa sasa hivi asubiri kidogo.
Okay, kwanza nadhani tutapata taarifa nyingi sana kutoka kwa Ali Shaban Kamwe, lakini kuna kitu ambacho najiuliza.
Kabisa.
Huu ni mchezaji wa Wydad Casablanca, okay? Na leseni yake inapotoka kwenda kwa mkopo kwenda kwenye timu nyingine, manake ina muda kwamba huu mchezaji atatumika kwa msimu na msimu husika umekwisha, okay? Mchezaji anarejea Wydad Casablanca, right?
Yes.
Kwa ina maana kwamba biashara yoyote ambayo inafanyika kutokea hapo ni kati ya Wydad pamoja na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Simba Sports Club wao hawahusiki kwa muda huo. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachokifahamu. Sasa swala la Simba Sports Club kuto kumtoa kwenye FIFA Connect ni swala ambalo nahitaji kuweza kupata majibu kutoka kwa Ali Shaban Kamwe, kwa sababu hii biashara ambayo ilifanyika before ni kati ya Wydad Casablanca pamoja na Young Africans na Simba Sports Club wako hawahusiki. Lakini tukija kwenye swala ambalo uliuliza kwamba nafasi yake ikoje kwa kocha husika, unamzungumzia coach Manqoba Mngqithi. Tukija kwenye pecking order, ile pecking order ya washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, maana yake tunamzungumzia Shalulile, tunamzungumzia Ibrahim Sheikh Toure.
Na katisha hapa Ali Shabani Kamwe.
Naam.
Naam, Rich Kiza anakutafuta hapo, lakini tuhitimishe tu. Kiza Kamwe huyu hapa, naomba zungumza naye.
Bana Ali.
Naam, Rich, vipi hali?
Safi, safi. Ili swala la Selemani Mwalimu kutokucheza, kuna tetesi zinaonekana kwamba hachezi kwa sababu Simba bado hajamuondoa kwenye FIFA Connect, ndio maana hachezi pale Young Africans. Wewe kama msemaji wa klabu, hebu tupe clarification kidogo kuhusiana na hichi ambacho kinazungumzwa, kina ukweli kiasi gani?
Rich Kiza, umeamka salama eh?
Ndio. Niko salama kabisa.
Sawa.
Yes.
Sasa hilo jambo linahusisha FIFA Connect, maana yake lina mfumo wa wachezaji kujiunga hizo ITC na kila kitu, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Mimi naweza kuzungumza, lakini nafikiri source yako nzuri wewe itakiwa iwe msemaji wa TFF ambaye yeye angekuclarify kwamba hicho kinachozungumzwa ni kweli au uongo, kwa sababu haya mambo unajua, the more mtu anaamka tu asubuhi, kwa sababu ana bando kwenye simu yake, anaandika tu story yoyote na nini, na sisi mnakuwa mnatupigia tena mnatuhoji, kwa hiyo tunakuwa tuna kazi ya kukanusha uongo kila siku.
Okay.
Hawa ambao wanadili na hii mifumo wangeweza kukwambia na hiyo story ingekufa kifo cha kawaida kabisa, kwa sababu najua mimi ni mwandishi mwenzetu, najua story imetokea wapi, najua kwa nini imeandikwa, najua kwa nini mtu ka publish, kwa sababu huyo alipublish pia ni mwandishi mwenzetu, alikuwa na nafasi ya kubalance hiyo story, pengine aitafute Yanga, watafute TFF, lakini najua kwa sababu ya siasa za mpira wetu kwa nini ikafanya hivi.
Lakini
Kwa nafikiri yani wao TFF wangeweza kukugea wewe clarification nzuri ambayo ingeua huo mjadala kwa 100% kabisa, ndugu yangu.
Okay, lakini wewe kwenye nafasi yako hauwezi ukazungumzia hile kwa maana kwamba mchezaji tayari ni wenu.
Yes, mchezaji ni wa Yanga tayari, leseni yake ni ya Yanga na ana leseni ya club.
Yeah.
Issue hapo ni kwa nini hakucheza.
Na kwa nini hakucheza? Ni issue za technical. Mwalimu anajua nini anakiandaa kwenye timu yake, na Sele amechelewa kujiunga na timu, saini yake imekuja mwishoni, maana yake hajapata muda wa kutosha wa kutrain pamoja na timu. Sasa timu ikishakuwa kubwa kama Yanga, maana yake leo nitaelezea kuhusu Selemani, kesho mwalimu akimpanga nitakuja kuulizwa kuhusu Aziz Ki, mwalimu akija kumpanga nitakuja kuulizwa kuhusu Chuga. Kwa hiyo ni vitu vya football, ni kwamba timu imeshakuwa kubwa, ina quality kwenye kila sehemu. Kwa hiyo mwalimu kuna siku atampa nafasi fulani na kuna siku atampa nafasi fulani. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga tusiingie kwenye hii mitego hii ya watu ambao wanatengeneza hizi propaganda kwa ajili ya kutengeneza pressure kwenye benchi la ufundi. Wote hawa ni wachezaji wetu, na nafasi inapotokea, mwalimu akishaona mtu ameshakuwa vizuri atapewa nafasi. Cha muhimu ni timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo Sele leseni yake ipo pale Yanga, usajili wake umeshakamilika. Ndio maana nimesikia hiyo story nikatamani, yani pengine wenye mamlaka wangeweza kukalify hilo jambo, sisi tusionekane kama tunajitetea au tunaingia kwenye hiyo mijadala ya kipropaganda kwamba mkaanzisha uvumi na sisi Yanga tujibu, na sisi tuanzisha uvumi na fulani ajibu. Inakuwa haileti picha nzuri na haitengenezi hayo maendeleo ya kimpira ambayo tunayahitaji.
Lakini Ally Kamwe, maoni yako kwa haya ambayo yanaendelea kwa waandishi wa habari kuibua vitu, wewe una maoni gani katika namna moja ama nyingine? Je, sisi waandishi, watangazaji, wachambuzi tunaibua taharuki?
Tunaibua habari vizuri, lakini tunakosea kwenye kuzibalance.
No.
Yaani mtu ukishapata tip unakimbilia tu kuiandika, wakati professional ilitakiwa utafute upande mmoja, utafute na upande mwingine. Ukisha balance story yako vizuri, unaiandika kwa uhuru. Sasa imagine mtu saa 4 usiku unaandika story, Selemani kazuiwa. Asubuhi unatakiwa tena uandike story, kumbe Yanga bwana wana leseni au mchezaji hajazuiwa popote.
No.
Kwa hiyo unajikuta kwamba story yako haijakamilika kwa sababu watu, na si kwamba hawajui, ni kwa sababu tu ya hizi siasa za mpira, kwamba hawa Yanga hawa wanashinda, wana kila kitu kimetulia.
Yeah.
Sasa tuwatengenezea story gani negative ambayo watu waweze kujadili? Jana mimi nimefurahi hapo Crown FM mmefanya mahojiano mazuri kwa kubalance, mmeongea na upande wa mchezaji kwa maana ya Patrick Mwenda, mkazungumza na upande wa Yanga, alafu mnawaacha sasa Watanzania ambao wameshasikia story kwa balance na hao wanafanya tathmini zao.
Ndio. Yeah.
Sasa ikiwa tu mtu unaandika story haujahoji upande mwingine, haujaenda TFF kuuliza leseni ya Mwenda inasoma wapi, ni taharuki unatengeneza, na ni taharuki ambayo mtu anaitengeneza kwa sababu tu ya siasa za mpira wetu, sio kwa mtu hajui, ni politics issues.
No.
Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, Selemani ni mchezaji wa klabu yetu, usajili wake umekamilika, leseni yake ishatoka, ni mchezaji wa klabu yetu.
Ali. Ndio.
Anakosekana uwanjani kwa sababu za kiufundi. Mwalimu atakapoona ameshaimarika vizuri kuingia kwenye mfumo wetu atapewa nafasi, kama ambavyo Aziz Ki pia anaandaliwa, kama ambavyo wachezaji wengine wengi ambao tuko nao kina Komara, kina Chuga ambao tumeongeza msimu huu, pia na wao wanaandaliwa kuweza kuingia kwenye style of play ambayo tuko nayo.
Magunga, una swali? Haya, George Magunga naye ana swali hapa Ally Kamwe. Karibu.
Ali,
Naam.
natamani kujua kuhusiana na Damaro pamoja na Abdunasir.
Ndiyo.
Niliona taarifa
Yes.
Ndio, tayari wametambulishwa Singida.
Damaro alikuwa mchezaji wa Yanga akihudumu kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, na tulivyokwenda kwenye tamasha letu la Yanga Day bado mkopo wake ulikuwa unasoma, kwa sababu tuli request aendelee kubakia kwenye klabu yetu, lakini deadline ilivyokuwa inasogea, wenye timu, wenye mchezaji Singida Black Stars wakatumia taarifa kwamba wanamhitaji mchezaji wao.
Ndio.
Sasa mtu chake shehe, baada ya kutuambia wanahitaji mchezaji wao, maana yake sisi tuna vunja ule muda wa mkopo na anarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo Damaro, wenye timu wanaomiliki Singida Black Stars walimhitaji mchezaji wao na dirisha lilikuwa halijafungwa, akarudi kwenye timu yake ya Singida Black Stars. Abdul Nasir kwa maana ya Gamal namba 2 ambayo tumemsajili kutoka Mashujaa.
Yeah.
Mwalimu kafanya naye mazoezi vizuri wakati wa pre-season, na mwalimu akapendekeza huyu mchezaji kutokana na mahitaji ambayo niko nayo, nahitaji kumuona akipata muda wa kucheza sana, kwa sababu ana quality nzuri, lakini akiendelea kukaa benchi hapa kwa muda mrefu anaweza akajikuta Quality yake imedrop. Kwa hiyo akatushauri viongozi, mtafutieni mchezaji timu awe anacheza mara kwa mara, tumuone, niendelee kumfuatilia vizuri. Kwa baada ya hapo tukawa tumeshapokea request ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinahitaji wachezaji wetu wa mikopo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kuzungumza na mchezaji sasa, bana, kuna timu A, B, C, D zinahitaji huduma yako, wewe una option ya kwenda wapi? Hapo sisi ndo tunapoishia. Baada ya hapo mchezaji anafungua mazungumzo na hizo timu nyingine kwa ruksa ya club, na mwisho akafikia makubaliano na Singida Black Stars. Kwa Nasiri amekwenda kwa mkopo klabu ya Singida Black Stars.
Na vipi kuhusiana na wachezaji ambao walipata majeraha ya muda mrefu? Ni wachezaji gani ambao wanakaribia kurejea?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wawili ambao walikuwa na injury ya muda mrefu kwa maana ya Dickson Job na Clement Mzize, hawa ripoti ya mwanzo ilionyesha mpaka Disemba, lakini improvement yao kwenye uwanja wa mazoezi inatuonyesha kwamba Oktoba, Novemba wanaweza kurudi kwenye ushindani. Yaani Disemba kule kusifike, Oktoba, Novemba wanaweza kurudi kwenye ushindani. Kwa hiyo hawa wameshaimarika sasa hivi ni zaidi ya 85%, urejeo wao unakaribia kurudi. Mchezaji mwingine ambaye ameumia Pacome Zouzoua, huyu atakuwa nje kwa msimu mzima. Tumeshatoa taarifa yake, huyu atakuwa nje kwa msimu mzima na anaendelea na matibabu yake tayari. Mchezaji wa nne ambaye aliumia kwenye timu yetu msimu uliopita ni Khomeini Abubakar, ambaye yeye baada ya kumaliza tu mkataba wake akatueleza kwamba ameshapata timu na si vyema mimi kui break hiyo taarifa kwamba amekwenda timu gani, lakini yeye ameshapona na ameshasajiliwa kwenye timu nyingine, hivyo tunasubiri tu utambulisho wake huko. Kwa hiyo wale wanne msimu uliopita, Khomeini tayari ameshapata timu nyingine, Jobu na Mzize watarejea hivi karibuni, alafu Pacome yeye tutamkosa kwa msimu mzima.
Na Ali, natamani naamini huwa unashuhudia training sessions za Young Africans. Unaweza ukatuambia labda kwa uchache ni vitu gani ambavyo mwalimu huwa anavizingatia sana kwenye training? Kwa sababu nimeona timu inacheza kwa intensity ya hali ya juu, uvumilivu kwa dakika 90 kwa kasi ile ile. Ni vitu gani ambavyo huwa anavizingatia zaidi?
Toa siri za kambi.
Natamani nikujibu ndugu yangu Magunga, lakini nikwambie tu ndo kwanza ligi na mechi ya pili. Kwa hiyo haya mazoezini haya tuyaache.
Yeah.
Wewe acha tu watu wakutane na surprise kwenye kila mechi, mambo yazidi kunoga. Nikianza kukuambia azingatie hivi na nini na nini, hii crowd inasikilizwa na watu wengi. Watu wasije na wao wakaanza kubadilisha session zao za mazoezi huko. Cha muhimu tukutane uwanjani, ligi ndio imeanza hii.
Okay, tuambie basi hata nje ya pitch kidogo.
Tosha, wakati Ali tutamwalika Magunga, tutamwalika Ali Kamwe. Tuna mengi tutazungumza hapa, wakati wetu umetarada ni kweli
Basi shukrani Ali.
Shukrani sana, shukrani sana.
kweli. Na
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.